Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna mtendo mkutano kwa fazari matendo kwa mitandao ya kijamii. Timu Harmonize amejitokeza hapo kwenye peji ya Instagram ya mwanadada Kajala Masanja baada ya mwanadada Kajala Masanja kuposti picha na videos akiwa zake kule South Africa, na watu wengi wanamwambia kwamba umeuza gari Range, umeenda kula bata South Africa, lakini bado upo kwenye nyumba ya kupanga. Wanamwambia kwamba huna akili vizuri, lakini pia wanamwambia kwamba we mwanamke bado unampenda Harmonize, bado unampenda Konde Boy, ndio maana kutokucha na kujiandikisha vimaneno maneno. Lakini watu wanamwambia kwamba mtu ambaye haja move on ni Konde Boy, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye kila siku kila kukicha lazima aandike makala zinazomhusu mwanadada Kajala Masanja. Kwa hiyo mtu ambaye haja move ni Konde Boy, ila Kajala Masanja yeye tayari amesha move on. Lakini watu wakamwambia moyo wa mtu ni kichaka, huwezi jua nini anachofikiria. Watu wanamwambia kwamba light kama Paula asingekuwepo basi Harmonize na Kajala wangekuwa wamerudiana, ila Kajala Masanja anakuwa anaogopa kurudi kwa Harmonize kwa sababu ya mwanaye ambaye ni Paula, ila yeye kama yeye binafsi bado anampenda Harmonize kwa sababu maisha ambayo alikuwa anapata kwa Harmonize hajawahi kuyapata kama ambavyo Harmonize anasema umri wa Kajala Masanja unazidi kwenda, lakini maisha yale ambayo alikuwa anapata kwake hayapati tena. Kwa hiyo lazima anakuwa anajisikia vibaya, anatamani arudi apate nafasi hiyo, lakini ndio hivyo, haiwezekani tena. Lakini pia watu wamemkosoa caption yake ambayo ameweza kuandika mwanadada Kajala, timu Harmonize wamemkosoa vikali kweli kweli kwamba unapojiita wewe ni maturity sasa hivi, lakini bado unakaa kwenye page yako ya Instagram au kwenye kipindi chako cha Zama TV pale, ile reality show yenu mnakuwa mnamzungumzia Harmonize, tena mnamzungumzia kwa mabaya, inaonekana bado haujakuwa wala haujakomaa kiakili. Ungekuwa umekomaa basi usingekaa ukawa unamzungumzia Harmonize, au tu kitendo cha siku ya jana kuonekana mnamjibu Harmonize kwa kumcheka, basi inaonekana bado kabisa wewe akili yako haijakomaa. Ingekuwa imekomaa basi usingekuwa unamjibu Harmonize, ungemwacha akapambana na hali yake. Huyu hapa sema kwamba ukiona binadamu waliokuzunguka hawakuongelei kwa mazuri, tambua ya kuwa kuna kitu unawazidi na kinawatesa sana. Lakini ukiona binadamu waliokuzunguka kila kitu bosi huna baya, sisi tunakupenda, mara sijui imeenda ikarudi huko na kule, basi jua my dear, uko hatarini kupoteza. Kajala uko na kitu, utafika mbali sana. Endelea kuongelea tu unachokiongelea na kukiamini wewe. Wasema umekonda kweli. Harmonize alisema umekonda, nilikuwa sijaamini kama umekonda. Nimeangalia, nimeona umekonda. Inaonekana bado unamfikiria sana Harmonize. Wasema mimi nimengoja Harmonize alewe tu aje aongee ukweli wote. Ila mpaka sasa hivi bado niko macho, sijaona kama mwamba analewa. Wasema kwamba umekonda kweli kweli. Wasema mwenye nyota yake mjini bila jina lake kuna mtu hawezi kutrend. Wewe ndo mwanamke kweli kweli. Wasema umesikia nyimbo ya mpya ya Rajabu inaitwa Dear Ex. Wasema kibibi chetu cha taifa, kidangaji cha nchi. Mdangaji namba 1 TZ. Wasema kwamba unacheka cheka tu tukuone ume move on wakati bado unateseka na Harmonize. Sisi tunajua wewe bado ni mpenzi wa Harmonize, ila unamwogopa binti yako Paula. Maana unahofia ukirudi kwa Konde Boy, Paula atakukana. Wasema kwamba kaka Harmonize njoo uone Kajala kaposti picha kama anataka kuruka juu. Wasema kwamba rudisha range ya Konde Boy ili tuweze kukuheshimu. Wasema kama njoo uchukue hela ya service kwenye ya gari lako, Harmonize kasema. Wasema kwamba maturity is when ungeacha range ya mwenyewe nyuma kama wewe kweli sio tapeli, alafu tuone mwenyewe uko na yeye kama atakununulia hata tropical ni travel. Wasema kwamba Kajala hana baya jamani, mwacheni dada watu aenjoy maisha. Kama ni orange si Harmonize alijipendekeza mwenyewe kumpatia. Kajala hakutaka range, ila ye mwenyewe Harmonize ndo alinunua range kwa ajili ya Kajala Masanja. Kwa hiyo mwacheni aenjoy maisha. Maisha yenyewe ndo haya haya, mnampangia maisha mtoto wa watu. Wasema umekonda du, kila kisa unakunjwa jamani. Wasema kwamba ni Harmonize tu ndo anakufanya ukonde hivi, au kuna vitu vingine ambavyo vinakuchanganya, hauko sawa. Tamba pande zako lakini pande zetu hautambi. Wanasema I think umelipia gari. Wanasema kwamba ukirudi nina mengi ya kuongea na wewe bosi dada, njoo tuyajenge.
Maana unakuelekea sasa ni kubaya kwelikweli. Wasema kwamba sijui anacheka nini mwanamke maskini, ila ukweli ni kwamba Konde Boy anakuumiza hatari. Wasema uko wapi Kajala, hapa ni wapi jamani? Wasema kwamba sasa hasa kwa nini hiyo video ya mwisho unatembea kama mgambo Frida? Sijapenda kwa kweli, hata sijui nacheka nini. Ila unapoachana na mtu usimseme kwa mabaya, mseme pia na kwa mazuri, maana kipindi chako chote kimekaa kumzungumzia Harmonize kwa mabaya, wakati kuna mazuri pia ambayo alikufanyia. Sema tu unakuwa unaona aibu kwa sababu ya binti yako huyo Paula, unamwogopa sana mwanao leo mzao unamwogopa. Wasema kama unaamini Harmonize anateseka kwa sababu ya Kajala, basi gonga like hapa tuende pamoja. Wasema kwamba kamati ya roho chafu, mama mkwe mzuri wa Marioo TZ, nawapenda sana jamani wote kwa pamoja, Marioo pamoja na mama mkwe wake. Wasema kwamba period, anasema keep being happy dear. Nakupenda kwelikweli, acha waumie wanaumia. Huyo anasema kwamba nyie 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 jamani, Harmonize hii mali akiona moyo wake unakimbia kwelikweli. Wanasema kwamba pamoja na yote umeenda kupunguza stress kule baada ya kuona Konde Boy amekuchana kwa mara nyingine tena, umeamua kukimbilia South Africa uweze kupunguza msongo wa mawazo. Wewe dada ni tapeli sana jamani, huyu dada ni tapeli, Marioo kuwa makini sana. Wanasema kwamba sasa dear ex, mbona unaonekana una furaha sana, na baada ya caption lazima tukushuhudie Insta story kwa Konde Boy. Maana yule kijana huwa hakubali kabisa kushindwa. Anasema enjoy Mama Paula, wache wakuimbie nyimbo zote, acha waongee yote, lakini wewe furahia kila ambacho unacho kwa sasa. Wasema Mwenyezi Mungu amekupa furaha mama, furahia siku zako ndo hizi jamani, acha waseme yote, acha waongee waongee, lakini mwisho wa siku watakuja kutulia tu. Ni swala muda, ni swala wakati, naamini mambo yatakuja kuwa mazuri tu, wala usiwe na wasiwasi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sisi wapendwa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe kama kengele, unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa umehakikisha kabisa kupata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia. See you once usimi kwa info na updates za kutosha zaidi.